Mtazamaji wa Simamia TV, jina langu ni Anko G na leo hii na ripoti kutokea katika shule ya msingi Ibuga, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera, nchini Tanzania. Na leo bwana, ripoti ambayo nakuletea itajikita zaidi katika masuala mazima ya vipaji, na hapa niko na wanafunzi ambao wamehitimu darasa la saba katika shule hii, na hapa wakawa baadhi yao wamepata nafasi ya kuonesha vile vipaji walivyonavyo kwa hadhira ama kwa watu ambao wamehudhuria katika mahafali haya. Na mimi sio mtaalamu sana wa masuala ya maigizo, lakini binafsi nikaona niweze kukusogezea na wewe utaweka komenti yako kwa igizo hili hapa ambalo linahusiana na masuala mazima ya wanafunzi wanapokuwa katika maisha ya huko mtaani, ni vitu gani ambavyo wanakutana navyo hususan katika masuala mazima ya kutongozwa na hata kupelekea kupata ujauzito kwa wanawake ama kwa wanaume kuwapatia ujauzito wale wanawake wanaowakuta kule mtaani. Basi nisiwe mwongeaji sana na kupeleka moja kwa moja kwenye igizo hili.
Eva, mimi nakuelewa sana.
Unamaanisha nini?
Nakupenda sana kuliko kawaida.
We mwongo, wavulana nyie waongo siku hizi.
Kweli Eva, amini, sikudanganyi.
Mambo Eva. Poa. Ehe, bora nimekutana na nyie rafiki zangu. Nina jambo naomba niwashirikishe. Naomba mpe ushauri ndugu zangu. Aha, tuambie show, sisi ni marafiki tena tunavyokupenda. John kaniambia ananipenda. Shoga angu, sisi bado watoto wadogo.
We naye kama mbibi, wamesoma wangapi? Nyerere mwenyewe alikuwa msomi lakini alishakufa.
Nyie mshika mawili mmoja umponyoka. Haya, shauri yenu.
We naye acha huo ushamba. Watoto wa kileo sisi bwana. Aha, kama hujui kaa utulie wenye silaha zetu tujiachie.
Haya.
Mambo mrembo, vipi? Vipi ile ishu yetu?
Poa.
Umekubali?
Ndio.
Nimefurahi sana. Asante. Kama vipi tutakutana tukitoka shuleni.
Nipe muda nitakupa jibu baadaye.
Haya, sawa.
Baada ya wiki mbili.
Eva, una shida gani? Naumwa tumbo madam. Inabidi tupeleke zahanati.
Baada ya muda.
Madam, mwanafunzi wako nimempima, vipimo vinaonyesha kuwa ana mimba.
Mungu wangu, nitafanyaje? Ngoja nimpeleke kwa wazazi wake.
Mtazamaji, naamini umeenjoy kabisa kwa kulitazama igizo hili, na kama nilivyokuambia awali kwamba na ripoti kutokea katika shule ya Ibuga, kijiji cha Ibuga, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera. Naitwa Anko D, endelea kutazama Simamia TV na uache komenti yako juu ya igizo hili.